Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kikosi cha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports Club jana kilifika salama katika uwanja wa ndege wa mkoani Mwanza baada ya kufanya safari fupi kutokea katika mji wa Bukoba ambapo ilikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar, mchezo uliomalizika kwa Simba kupata ushindi wa mabao 3-0 katika uwanja wa Kaitaba. Baada ya mchezo huo kumalizika, Simba sasa ilifanya safari kuelekea mkoani Mwanza kwa usafiri wa ndege kwa sababu hakuna kiwanja cha ndege kule mkoa wa Mara. Kwa hivyo iliwabidi Simba kutua kwanza katika jiji la Mwanza na kufanya training session ya siku moja, kisha leo asubuhi wakaanza safari ya basi sasa kuelekea kule katika mkoa wa Mara ambapo katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume ndipo dimba hilo litatumika katika mchezo dhidi ya Biashara United ya Mara hapo siku ya Jumapili, yani kesho. Mapokezi yaliyokuwa yakifanyika katika dimba katika uwanja wa ndege pale airport ya Mwanza sio ya kitoto, kwa sababu Simba ilipokelewa kwa shangwe ya hali ya juu pamoja na mashabiki wengi sana walijitokeza kwa ajili ya kuipokea klabu hiyo ambayo ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kisha baada ya hapo Simba ilifanya training session majira ya jioni katika uwanja wa CCM Kirumba ambao ndio uwanja unaotumika na Toto Africans ya Mwanza iliyoko ligi daraja la kwanza. Pia ni uwanja unaotumika na Mbao FC inayoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini ukiacha na hiyo, pia uwanja huu utafanyika ile tamasha kubwa la Tigo Fiesta ambalo litafanyika siku ya Jumamosi, siku ya leo kuanzia majira ya jioni jioni. Kwa hiyo Simba ilipata fursa hiyo kufanya mazoezi pale na baadaye walikutana na wadau mbalimbali wa Tigo Fiesta. Kama tunavyofahamu, Tigo Fiesta inaandaliwa na Clouds FM pamoja na Clouds Media Group kwa ujumla. Kwa hiyo walipata fursa ya kukutana na kina Shaffih Dauda, Mbwiga wa Mbwiguke na wadau wengine wengi ambao wanakuwa ndani ya Clouds Media Group. Kwa hiyo Simba baada sasa ya kumaliza mazoezi yake ilirejea hotelini vyema kabisa majira ya jioni, na hapa kama tunavyoona benchi la ufundi lilikuwa limechill kwenye hoteli hii ambayo Simba walikuwa wamefikia, na hatimaye asubuhi sasa ya leo Simba ilianza safari yake ya kuelekea huko katika mkoa wa Mara ambapo kesho sasa itakuwa na mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Biashara United ambayo wao kwa tetesi tu zinasemekana wameshamtimua kocha wao Amri Saidi Stam ambaye ameiongoza timu hiyo kwenye mechi 4 za awali za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo Simba itaenda kukutana na Biashara United ambayo msimu uliopita haikufanikiwa kupata pointi hata moja kwa Simba Sports Club, kwani ilifungwa mechi zote mbili. Kwa hiyo ni mchezo wa tatu wa Biashara United dhidi ya Simba tangu ipande daraja msimu ule uliopita, na watapata fursa hiyo ya kujiuliza kama wataweza kuokota hata alama moja kwenye mchezo huu ambao utapigwa kesho kwenye dimba la kumbukumbu ya Karume huko mkoani Mara, au sio? Yes, hii ndo story ambayo imeweza kutokea hapo jana tukishuhudia mabingwa hawa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakiweza kupokewa kwa shangwe na vifijo sana. Kama utakuwa ni mfuatiliaji, Simba imekuwa ikienda mikoani, wananchi wengi sana sana wamekuwa wakijitokeza kuweza kuwapa support na kuwapokea. Mapokezi ya Simba yamekuwa si ya kitoto mikoa yote ambayo Simba imekuwa ikitembelea. Sasa sipati picha Simba itakuwa ina route ya kwenda kanda ya kaskazini msimu huu, kwani inacheza kuacha Coastal Union ambayo imezoea kwenda, lakini pale uwanja wa Ushirika Moshi Simba itaenda kupiga mchezo mmoja pale dhidi ya Polisi Tanzania. Kama tunavyofahamu ligi haijachezwa pale Moshi takriban miaka 20, lakini Simba SC mara yake ya mwisho kuweza kutua pale Moshi mkoani Kilimanjaro ni takriban miaka 7 ama 8 iliyopita pale kwenye dimba la Ushirika Moshi. Kwa hiyo itakuwa ni mapokezi ambayo sidhani kama itakuwa ni ya kitoto, kwani wanasimba wa kanda ile ya kaskazini pamoja na Arusha pia hawajaiona timu kwa muda mrefu sana sana. Kwa hiyo mapokezi nafikiri yatakuwa makubwa sana, lakini pia mkoa wa Mara itakuwa ni mwaka wao wa pili mfululizo kuishuhudia Simba, kwani msimu uliopita pia Simba iliweza kutua pale na mapokezi yake hayakuwa ya kitoto, kwani mapokezi yalikuwa ni makubwa sana. Wa mashabiki wenye kiu ya kuiona timu yao wamekuwa wakijitokeza mara kadhaa kuweza kuipokea timu inapokuwa imefika kwenye mikoa husika.
Hii ndo tunavyosema timu inavyopendwa na watu. Kwa hiyo kauli za kutoa timu kwamba timu ambayo inashiriki ligi kuu mkoa fulani wananchi wake wasisupport Simba, pengine inaweza ikawa ni tofauti kwa timu kama ya Simba, kwani wananchi husika wa mkoa ule wangependa kuona timu hiyo ikiweza kufanikiwa. Pia kwenye habari nyingine, yule anayejiita mchungaji ambaye mara kadhaa amekuwa akiitabiria Simba mambo mabaya, sasa hivi amejitokeza tena na kuweza kusema kwamba Simba Kagera Sugar amini ikitaka ishinde mchezo unaokuja iwatumie wao hela, alafu yeye atamaliza mambo yote na Kagera Sugar atashinda kwenye mchezo wa marudiano utakaopigwa katika uwanja wa Taifa kule Dar es Salaam. Hebu msikie huyu mchungaji.
Ndugu yangu mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kagera, Mungu akubariki kwa mapenzi yako mema, kwa kuishangilia na kuwatia moyo wachezaji wa Kagera, lakini mulifungwa. Basi ninazo habari njema za kufurahisha moyo wako pamoja na mkoa wako. Mechi ya marudiano, kama unataka mshinde, nitumie sadaka shukrani. Mimi ni nabii, mimi ni nabii. Chukua sadaka yako ya shukrani ambayo itakuwa ni sadaka ya kuinuliwa. Zaburi 23 nasema kwamba Bwana azikumbuke sadaka zako ili akupe haja ya moyo wako. Haja yako mkuu wa mkoa wa Kagera ni ushindi. Naomba chukua sadaka yako ambayo ni nzuri, alafu nitumie, na baada hapo mechi ya marudiano mtashinda, lakini usipotuma mtafungwa tena, ila ukituma mtashinda.
Huyo ndo Mashimo wa mchungaji huyo ambaye amekuwa mara kadhaa akiitabiria Simba mambo tofauti tofauti. Hajawahi kuitabiria Simba mambo mema huyu mchungaji, sijui imekuwaje, lakini mpira ni fact sometimes, sio utabiri, au sio? Mwisho kabisa na kuacha na story ya nahodha wa zamani wa Arsenal, huyu sio mwingine anaitwa Santi Cazorla, ambaye msimu wa mwaka 2016 aliweza kupata injury mbaya kabisa ambayo ilimweka nje kwa takriban ya miaka miwili, na madaktari wengi walitoa ushauri kwamba aweze kustaafu mpira wa miguu, na pia walitoa wasiwasi wao kwamba anaweza akashindwa kutembea kabisa. Hapo Arsenal iliweza kuachana naye na Santi Cazorla aliweza kurejea kwenye nchi yake ya Hispania na akapata timu ya Villarreal ambapo alianza kuitumikia msimu uliopita, na msimu huu ameonyesha kiwango kizuri sana baada ya kufunga mabao 4 kwenye mechi 6 zilizopita na kutoa assist 3. Huu ndo uwezo wa Santi Cazorla ambao amekuwa akiuonyesha katika ligi kuu pale nchini Hispania, na tayari amesharejeshwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Spain akiweza kutumika kule. Usikate tamaa kwenye jambo lolote, no matter how changamoto unakutana nazo, au sio? Mimi naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.